Shukran kwa kuendelea kusalia nami. Naam, tukisonga mbele kwenye taarifa nyinginezo ni kwamba Rais William Ruto ametoa wito wa kuimarishwa kwa taasisi, kuboreshwa kwa ufadhili na kupewa kipaumbele kwa masuala ya amani, usalama na utawala barani Afrika chini ya Umoja wa Afrika. Rais Ruto pia ametoa wito wa kuharakishwa kwa utekelezaji wa mkataba wa soko huru la biashara Afrika ili kurahisisha biashara na uwekezaji. Ruto alikuwa akizungumza katika kikao cha 39 cha mkutano wa wakuu wa nchi na serikali kilichofanyika jijini Addis Ababa, Ethiopia, Jumamosi. Ken Gashuhi anaarifu.
Akizungumza katika kikao cha 39 cha kawaida cha mkutano wa wakuu wa nchi na serikali kilichofanyika jijini Addis Ababa, Ethiopia, Rais William Ruto alisisitiza haja ya kuimarisha uwezo wa Umoja wa Afrika kukabiliana na changamoto za amani na utawala. Haya yakijiri baada ya wimbi la hivi karibuni la mapinduzi ya kijeshi katika baadhi ya nchi barani Afrika.
And calls on the Commission to establish a dedicated support structure for the panel of the wise to sustain political dialogue in crisis situations. It further proposes scaling the Peace Fund from US dollars 400 million to US dollars 1 billion, strengthening preventive democracy and mediation, closing the early warning response gap, reinforcing norms against unconstitutional change of government.
Katika ripoti yake kama bingwa wa mageuzi katika muungano huo, Rais Ruto amesisitiza umuhimu wa utekelezaji kamili wa mkataba wa soko huru kati ya mataifa kote Afrika ili kukuza na kuimarisha biashara, sekta ya viwanda na ajira.
The committee emphasized the need to transition decisively from negotiations to full-scale implementation, supported by agency. Key outcomes included the call to accelerate ratification of the outstanding protocols on investment, competitive policy, intellectual property rights, digital trade, and women and youth in trade by the end of 2026. Duty-free trade across the ACFTA market should be realized no later than 31st December 2030.
Rais Ruto pia ametoa wito wa kufanyishwa kazi kikamilifu kwa Mahakama ya Haki ya Afrika pamoja na kukarabatiwa kwa Bunge la Afrika.
To reinvigorate the Pan-African Parliament, Decision 920 called for ratification of the 2014 Malabo Protocol granting limited legislative powers through model laws at the Assembly's invitation. I propose intensified sensitization and outreach by the Parliament Bureau, members of Parliament, and the Commission to encourage member states to ratify.
Kwenye mkutano huo wa Februari 14, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye alichukua rasmi wadhifa wa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika kwa kipindi cha mwaka mmoja, akimrithi Rais wa Angola Manuel Lourenço. Ken Gashuhi, KTN.
Vifo vinavyoongezeka vya kina mama na watoto wachanga vinazidi.